Jijini Dar es Salaam ambapo tunaelezwa upatikanaji wa damu katika benki ya damu hapa nchini bado inaonekana kuwa ni changamoto kutokana na idadi ndogo ya watu wanaojitokeza kuchangia damu. Akizungumza jijini Dar es Salaam, meneja wa mpango wa damu wa taifa kanda ya Mashariki Dr. Velina Mgasa ambapo amesema benki ya damu inahitaji uniti 450,000 kwa mwaka, lakini ukusanyaji unaofanyika ni uniti 150,000. Dalini Saidi ameandaa taarifa inayosomwa studio.
Ni katika ofisi za mpango wa damu salama zilizopo eneo la Msimbazi katika wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam, waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato SDA wakitoa huduma ya uchangiaji damu katika benki ya damu, ikiwa ni katika kuadhimisha siku ya matendo ya huruma kwa jamii. Akizungumza katika maadhimisho hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya amesema lengo la wizara ni kuhakikisha wakati taifa linaingia kwenye uchumi wa kati linakuwa na watu wenye afya bora.
Napenda kupongeza sana juhudi ambayo mmeionyesha ya kusaidia kuziba pengo la upatikanaji wa damu katika nchi yetu. Walangao tutoke kwenye hiyo 160,000 kabla mwaka huo haujaisha, tu tumefika chupa 300,000, na Mungu akitujalia tuweze kufika katika hizo chupa 450,000.
Mgeni rasmi hapa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye amewataka vijana hasa madereva wa bodaboda kujitokeza kwa wingi kuchangia damu ili kuwasaidia wagonjwa wenye uhitaji ambao wengi wao walipata ajali za bodaboda. Katika hatua nyingine, vijana wa kanisa la SDA lililopo Mwenge wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wametoa wito kwa vijana wenzao kuchangia damu kwa watu wenye uhitaji.
Napenda kutoa wito kwa vijana wenzangu kuhusika katika zoezi zima la kuchangia damu.
Ninavyochangia damu nawasaidia watu ambao wana upungufu wa damu kuweza kupatiwa huduma ya damu.
Watu ambao wanajisikia vizuri, afya zao ziko vizuri, wajitolee kutoa damu.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Jimbo la Mashariki ya Kati Tanzania ECT Mchungaji Samuel Katengu amesema huduma hii ni endelevu na kutoa wito kwa waumini wote kushiriki katika utoaji wa damu, huku mkurugenzi wa huduma za afya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima akieleza kuwa damu haipaswi kuuzwa sehemu yoyote ile.
Tutatoa tena kungojea mpaka Sabato ya tatu ya kila mwezi wa tatu kila mwaka, tutafanya ili zoezi liwe endelevu.
Ifahamike wazi kwamba damu haiuzwi, imetolewa bure na itapewa kwa mgonjwa bure, ili naye akipona apate hamasa na moyo wa kuchangia bure.
Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.